Ndo Yanga, hii ndo Yanga.
Umeshuhudia mchaka mchaka kutoka airport, umepitia maeneo ya Jangwani. Jana ulitoka Karume ukaelekea pale Jangwani, lakini leo hauna endi, endi yake ni Coco Beach. Lizungumzie hili kwanza, kati ya paredi na ya jana na paredi ya leo, ipi paredi, upi mchaka mchaka?
Jana kwanza kulikuwa na paredi ya mpira, sawa. Alafu leo kulikuwa na watu wanatangaza pedi zao ni za aina gani, na ndio maana unaona muda wote walikuwa wanakimbizana kimbizana. Kwa hiyo wamekuja mpaka pale kwenye jengo letu la Jangwani kuja kutuonyesha pedi zao mpya, ili tuweze kuonyesha wanawake zetu zinafaa kutumika kwa upande wao, na lazima muweze kutofautisha. Kuna champions maana yake ni bingwa, alafu winner maana yake ni mshindi. Kwa hiyo katika nchi hii champion atabaki kuwa Yanga Afrika na mshindi atabaki kuwa Simba Sports Club. Maana yangu ni nini? Huwezi ukatamba katika Tanzania hii umechukua kombe ambalo litakupeleka wewe shirikisho. Uko shirikisho sote tumepita na tumefika wote fainali, tumeambulia medali za second. Alafu kila ukitazama kila siku zinapokuwa Mungu, mambo ni yale yanajirudia. Leo kulikuwa na mchaka mchaka wa vyama vya siasa, sio watu wa mpira.
Ah,
Ndio nakwambia kihalisia ndio iko hivyo. Yaani ukitazama jana Yanga tumeweza kutoa somo kubwa sana ndani ya Afrika hii, nini sisi tunaweza kukifanya. Ukiangalia mpaka rais wa kafu na timu mbalimbali mabara ya Afrika hii, kuna nyakati 20 na 22 ubingwa wetu ule wa kwanza ambao Fiston Kalala Mayele tunaye katika Yanga yetu hii. Mpaka Afrika walikuwa wana posti wanashangaa kuona umati kama ule, watu wanakuwa pamoja kwa ajili ya kwenda kwenye klabu yao. Sasa kilichonichanganya kitu kingine, watu wametoka airport. Ninapojua mimi ukienda sehemu kuoa mke, baada ya hapo atakuwa uende naye nyumbani kwako. Sasa watu wametoka na mwali wao uko Pemba, cha kushangaza sasa, baada ya waende majumbani kwao, kutwa kupita pita kwa nyumba za watu, baada ya hapo mnaenda kufanyia shughuli zenu kwa jirani. Hiyo akili matope, ni vitu ambavyo ni nonsense. Kingine, leo kuna kitu Ahmed Ally umekihamasisha pale karibu na jengo letu, umewaambia wale vidampa wenzako wakojoe pale katika ule uwanja, salamu ziwafikie tu, tunachota mikojo yote. Ukijiona ukikojoa mkojo hautoki usishangae, ukijiona una vipele usishangae, ukijiona kila muda wajisikia ovyo ovyo usishangae, tunawaloga. Hiyo salamu iwafikie.
Mapema mboni mboni kama mmepanic.
Eh, hiyo rahisi tu, sio kupaniki.
Mm.
Sisi leo tulikaa kimya siku nzima, tulikuwa na jambo letu hujua asubuhi mpaka mchana. Tumepisha tuwaache wale vihelehele kwanza wapite na ile hekaheka yao ambayo ya mchaka mchaka, sasa hivi wameenda kuibiana huko Coco Beach. Maana leo kulikuwa na msafara wa panyarodi tu ndani ya Tanzania hii, na ndio maana katika jengo letu tumeamua kuweka ulinzi mkali sana. Wezi walikuwa wengi wanakuja katika lile eneo, wezi, majambazi, matapeli, wote walikuwa wanarandaranda mtaani leo. Leo watu wote ambao walikuwa wastaarabu wamepumzika majumbani kwao, wengine walikuwa Wakristo walikuwa wako bize na ibada, na wale ambao sio Wakristo walikuwa wanasubiri mida yao ya mchana mpaka jioni ili kuweza kurelax. Na wakali wa Mzinga muda huu unafika hapa na kikao chao hapo kwa ajili ya maendeleo ya tawi lao. Wengine sasa hizi wana heng heng tu, mara wako vioni, mara wako kwenye maji, sasa hivi wako Coco Beach huko wanatafuta vichocho vya mwaka wa mbele.
Mm. Sasa bwana, tumeona tajiri wa Azam FC ametoka mbele, ametoa makucha rasmi sasa, akisema kwamba ana maumivu makali ndani ya moyo wake kufuatia kile alichokiona jana na anachokiona kwenye ligi kuu ya NBC ya Tanzania bara ni kama kinamchanganya.
Twende kwenye pointi yako. Yeah. Hapo utajiri sawa.
Yuko tayari kuhamisha hata timu kutoka ligi kuu ya bara kuipeleka Zanzibar.
Mimi bwana, kutokana ni balozi wa bodi ya ligi na TFF kwenye hilo naweza nikasema no comment.
Mm. Yeah. Mm. Yeah.
Naheshimu maamuzi ya bodi ya ligi na TFF, naheshimu maamuzi ya marefali na naheshimu mpira kwa ujumla.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo kuhusu aliyozungumza bwana Jamali, mmiliki wa Azam FC, mimi binafsi ni maoni yake, na vile vile nadhani wenye mpira wao wameshayapokea na watayafanyia kazi, ila mimi kutia maneno zaidi ya ukali yenye ukakasi dhidi ya hili zoezi siwezi kuongea sana, kwa sababu maana yake naenda kugusa sehemu ya watu ambao wananiamini. Mimi ni balozi wa NBC, kwa hiyo kwenye hili kidogo no comment.
Lakini yeye amezungumza kwa kile alichokiona kwenye CRDB.
Of course ukitazama ya game ya jana kuna maigizo, yale maigizo ambayo anayazungumzaga Mangungu tuweza kuyaona pale Zanzibar, kwa sababu ukitazama kwa akili haraka haraka tu, ambayo hata mtoto mdogo aliozaliwa leo akimwangalia refari wa katikati pamoja na malazimeni walikuwa na maagizo fulani, lazima Wale nguvu tatu wawe mabingwa. Ndio jana ilikuwa inawekwa katika mfumo huo. Na ukiangalia lile bonge la Azam ambalo akili halina tukunyuku wanaliita sunani lile. Wanaliita bosi mchezaji. No, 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 wanamuita mzee wa nini yule?
Mwenezi.
Mwenezi wa Azam. Baada ya mechi ya Yanga na Azam lilikuja mbele baada ya kula mbaazi zake na kujamba jamba ovyo, akaanza kusema Nado achunguzwe pamoja na nani? Na Zuberi Foba. Sasa cha kushangaza zaidi, baada ya game ya jana alichokifanya yule kiungo wao Yahya Zayd, hakuna mtu asiyemfahamu kama ni shabiki wa Simba. Mimi naongea dhahiri hadharani. Namfahamu in and out. Jana kaona timu yake sasa mambo yasiwe mengi, msipate tabu sana, akajiweka mwenyewe ta ili kule apeleke medali yao ya ilo kombe la CRDB Federation Cup. Kwa hiyo sasa kati ya makundi ambayo yanapaswa kuchunguzwa, na huyo naye mbona hajatoka nje kumzungumzia mpaka anakuja, mpaka bosi wao anakuja mbele kuongea, maana yake kuna mengi ambayo yanaendelea.
Vipi kuhusu Feitoto?
Yule Feilasufi Faisal, mimi binafsi sijawahi kukaa kumzungumzia vibaya. Ni kijana ambaye anapambania ndoto yake na ni kijana ambaye timu yoyote Tanzania hii hakuna timu ambayo inamkataa kuwa kwenye timu yao.
Sio kama kadi ya kizembe ile alikuwa amewasaidia.
Hivi wewe mtoto wa kiume lijali kama wewe aje mtu akushike tako utakubali?
Kwani kashikwa tako?
Kashikwa kalio. Yule Fei kaonyesha wanaume wake. Mimi mtoto wa kiume lijali, huwezi kunishika kalio. Mimi sija left group, yule hajapunguzwa. Kwa hiyo kwenye mfumo ule yule Libasse Gueye kutokana natoka Afrika Mashariki na Afrika Magharibi huko, wameshazoea yule Libasse ndio wale vaga vaga shanga yule kiunoni, au shamsahau yule.
Mimi sijui.
Yule ndo mvaa shanga wa Simba, anajulikana kwenye mechi za kimataifa, aliteleza jezi lake tukaona shanga yake. Kwa hiyo yule ni mmoja ya makundi ya wale ambao watu wa left group. Kwa hiyo sasa jana akanatafuta bwana kilazima. Ndio maana Faisal kama mimi michezo hiyo sijawahi kuifanya, akamtia ngumi. Kongole kwake Faisal. Tokomeza hao wenye itikadi za ushoga ushoga kama yule Libasse Gueye.
Lakini ndio mtu ambaye ameizamisha timu yake.
Safi. Kwani mashoga si wanaokuaga mambo mengi? Au hujui kama mashoga wanaokuaga mpaka nyumbani kwao? Tafuta nchi hii wenye hela wengi ndio wao left group. Kina mjomba chai katika unaona kwenye harakati nyingi wanatamba wana hela, wanatembelea magari mazuri, kumbe tayari wenzetu washapungua nyumba, wanaume ndio wabaki wachache. Kwa hiyo tukitazama kitu ambacho amekifanya Feisal Salum Feitoto, kimpira sio kitu kizuri. Unapofanywa jambo usireact sana kwenye hasira, ila simlaumu kwa sababu mwenyewe mpira nimeshacheza. Ukiwa kwenye dakika 15 mpaka 20 kuna hasira fulani inakuja na emotion ngumu sana. Mtu akikutendea kitu ambacho moyoni ukilizia, unaweza kufanya reaction yoyote. Ukiangalia mfano wake hata Zinedine Zidane aliweza kumpiga kichwa Materazzi kwenye kombe la dunia mwaka 99 baada ya kumtamkia maneno ambayo si ya kiungwana. Kwa hiyo mtu akikuletea dharau na wewe kinachofuata mtia adhabu yake. Kwa hiyo binafsi mimi nampongeza, ila kwenye mpira siku nyingine kidogo punguza temper.
Shukrani sana.